Yote, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia pumzi hii ya kuzungumza leo. Kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tumefika salama Kagera. Alhamdulillah kwenye hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kubwa ni kwamba tumekuja kucheza na Kagera kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani hasa ikiwa kwa Kagera yamekamilika na tuko tayari. Kubwa ni kwamba tuombeane kheri inshallah, watu leo watu wapumzike salama, waamke salama, basi kila mmoja kesho akatimiza wajibu wake.
Mchezo.
Wote watakuwepo, wale ambao walishiriki kikamilifu katika mchezo wetu tuliocheza na Azam, inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho watakuwepo. Asante kwa swali lako, lakini mimi nataka niliweke hili sawa. Senior players na our upcoming players waliosajiliwa Simba ni wachezaji wa Simba. Na katika mchezo wa mpira kuna haki na wajibu kama vile kazini tu. Kwa hiyo ukisajiliwa na timu kama vile walivyosajiliwa na Simba, wajibu wao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo hawa wanatimiza wajibu wao wa kuitumikia Simba kwa sababu wamesajiliwa na Simba na kuitumikia Simba. Unajua usiposhiba kwenye karamu, unajua karamu ni kwenye sherehe hivi, kwenye shughuli ambayo inakuwa na vyakula vyote. Kama hutashiba kwenye karamu, basi kwenye hakika huwezi kushiba. Nani anajua hakika? Shehe wangu anajua. Maana kwenye karamu kuna wali, kuna biriani, kuna pilau, unaona? Lakini kwenye hakika kuna kahawa na kashata. Sasa kushiba kwenye wali unajua kushiba kahawa na kashata. Kwa hiyo maandalizi yote ya mchezo wa leo tulishayafanya nyumbani. Huku tumekuja kutimiza wajibu. Kubwa ni kwamba haya ni mashindano, na mashindano kama vile mbio za marathon. Kuna anayeongoza, kuna anayeongoza akatoka, kuna atakayetoka nyuma atakuja atashinda. Mpaka inapofika mwisho atakapokuja kukata utepe. Ndio tutajua mshindi ni nani. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race. Kwa hiyo tutashindana mpaka dakika ya mwisho. Baada ya hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.